Adhabu itakuwa imekuzunguka kila upande, hutoki. Inni akhafu alaikum, mimi ninakuogopeeni. In lam tu'minu, kama hamkuamini haya ninayowaambia, nakuogopeeni matokeo yenu, hatima yenu haitakuwa nzuri. Adhaba yaumin muhlikin, na kuogopeeni kuja kufikwa na adhabu siku ambayo itakuwa ni yenye kuangamiza. La yaflitu minhu ahadun, mkihukumiwa adhabu hiyo hachomoki hata mmoja miongoni mwenu, hakuna atakayepata njia ya kusalimika. Labda nitamwambia fulani anitetee, nitakimbilia kwenye dola fulani nisalimike, au nitamtumia mwanasheria fulani anikatie rufaa. Hakuna vile vitu ambavyo hapa duniani huwa mnavikimbilia wakati wa matatizo au mambo magumu. Na kuogopeeni kuja kuingia kwenye hatia ambayo mkihukumiwa adhabu yake hamtoweza kuikwepa. Walmuradu bihi, na makusudio ya hiyo adhabu, adhabu yaumil qiyama, ni adhabu ya siku ya Kiyama. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, bado ni nasaha za mtume wao. Auful mikyala wal mizan, auful mikyala wal mizana bil qist, enyi watu wangu, timizeni vipimo mnapopima kwa njia ya ujazo, na timizeni vipimo sawasawa mnapopima kwa kutumia mizani, vipimo vya uzito, bilqisti, kwa uadilifu, musipunjwe wala msipunje, msidhulumu wala na nyinyi msijidhulumu, pimeni sawasawa. Sasa hivi vipimo vya kazi gani? Unapima kwa pishi, pima kwa pishi iliyojaa. Unapima kwa kilo, ratili, pima ratili sawa sawa. Atimul kaila, timizeni vipimo vya ujazo. Walwazna, na timizeni vipimo vya uzito. Linnasi, mnapowapimia watu. Bil adli, kwa uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala msiwapokonye watu vitu vyao kwa njia ya ujambazi. Msifanye haya mambo. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, yani la tunqisuhum min huquqihim shay'a, msiwapunguzie watu kwenye haki zao chochote. Kaja kwako wewe ni mfanyabiashara, unampimia, mpimie sawa sawa, kama ni kipimo cha ujazo au kipimo cha uzito. Mtu umemuona kakirimiwa na Mola wake mali, usimuonee choyo mpaka ukafika kumdhulumu. Omba na wewe upewe chako cha halali, usimdhulumu aliyepewa. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin. La ta'thaw, al-athi manake ni kusambaa pahala. Kwa hiyo na nyinyi mpo katika ardhi ya Allah hii, musiende mashariki na magharibi, kusini na kaskazi kwa lengo la kufanya ufisadi, uharibifu, kudhuru watu, msifanye hivyo. La tasau bil fasadi fil ardi, musitembee katika pande zote za ardhi kufanya ufisadi. Wal athyu, na neno athyu lililotumika hapo, wala taathau, maana yake al-athyu ashaddu al-fasadi, ni ufisadi uliofurutuada. Baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin, yani ma abqahu Allahu lakum min alhalali, kile ambacho Allah amekubakishieni katika halali. Mmejitahidi, mmejituma kwenye biashara na mkazingatia msidhulumu, kile mtakachokipata baada ya kufanya biashara ya halali ndicho Allah alichowabakishia. Sasa hichi kilichokuwa halali kwenu, khairul lakum, ni bora kwenu, mimma tajmaunahu min alharam, kuliko hivi mnavyovikusanya kwa kuongeza ongeza kwa njia za haramu. Hapa mnajitatiza wenyewe, Hangaika sana, jitume, uza, nunua, safiri, lakini hakikisha kwenye machumi yako huingizi kitu kisichokuwa halali yako. Chunga, hichi si haki yangu, achana nacho. Hichi ni haki yangu, chukua. Ukiwa na uwezo wa kuchunga kilichokuwa halali yako ukaacha kisichokuwa halali yako, kufanya hivyo ndiyo kheri yako. In kuntum musaddiqina biwa'dillahi wa wa'idihi, ikiwa mnaamini yajayo aliyoyaahidi Allah ya kheri na ya shari, bora muridhike na cha halali. Ridhikeni na kile mtakachokuwa mmekipata kwa njia za halali. Waqala Mujahidun, na mwanawachuoni mwingine Mujahidi amesema, baqiyatullahi khairun lakum, ai maana yake taatullahi khairun lakum. Haya niliyowaambia ni maagizo ya Allah, na nyinyi kumtii Allah ndiyo kheri kwenu. Mkiona anazingua mkafanya tofauti, itakuwa ni kinyume chake, haitakuwa kheri kwenu, itakuwa ni shari kwenu. Tiini hivi mnavyoambiwa, itakuwa ni kheri kwenu. Hayo ni maneno ya Mujahid. Na mtume wao akamalizia kusema kama aya inavyomalizia, wama ana alaikum bihafidhin, mimi sikuwa ni hafidh kwenu, sina uwezo wa kuwalinda, sina uwezo wa kuwaokoa mkihukumiwa shari. Walastu biraqibin, mimi sio mtu wa kuchunga au kuwakinga au kuwalinda. Ahfadhu alaikum a'malakum, kwamba mimi ndo nina jukumu la kuhifadhi matendo yenu. Kama ingekuwa jukumu ni langu, labda muwe na tamaa ya kwamba hili simuandikii, kakosea, lakini wacha hili moja nimpunguzie. Hapa kapatia kwa kiwango cha 25%, ngoja nimuongezee na 10, angalau ziwe 35. Mimi siongezi sipunguzi kwenu. Kazi yangu mimi ni maneno tu niwafikishie nilichotumwa, sina la ziada kwenu. Lastu biraqibin, mie siye mchungaji, mfatiliaji, muangalizi. Ahfadhu alaikum a'malakum, kwamba mimi ndiye nitakayejipa kazi ya kuhifadhi matendo yenu. Wa ujazikum biha, alafu nikutilieni maksi, nikulipeni kwa mujibu wa mlivyotenda. Siye mimi ninayeangalia matendo yenu. Mie kazi yangu kukuelekezeni, tufanyeni hivi kwa usalama wenu na acheni hivi kwa usalama wenu. Wa innama ana nasihun muballighun, mimi majukumu nilionayo kwenu ni mtu wa kutoa nasaha, ninawanasih na ninakufikishieni kile ambacho nimetumwa niwafikishie, basi sina zaidi. Waqad a'dhara man andhara, anasema shekhe, waqad a'dhara man andhara, mtu yeyote anayekupa onyo, warning, basi huyo hana udhuru, huwezi kumlaumu. E bwana, mbona mbio unaendea wapi? Anapandisha juu huko Monduli. Kwa hisani yako leo bora usiende, hii njia hapo sio nzuri, bora rudi, utakuja kwenda kesho. Ukasema wewe bwana, husiki chochote na mambo yangu, achana na mimi, ukaenda. Wallahi likikufika la kukufika, huna njia ya kuja kumlaumu, au vipi? Kwa hiyo anayekupa onyo akakutahadharisha na jambo, yeye keshaondoa udhuru, hana njia yoyote ya kulaumiwa, ndo anachosema Sheikh. Kwa hiyo mtume wao kawafikishia kila kitu, na mwisho akawaambia wama ana alaikum bihafidhi, mimi kwenu siongezi sipunguzi, sina shari na nyie, wala siwezi kuwapatia kheri yoyote. Kazi yangu kuwafikishia nilichotumwa.
Qalu, wakasema watu wake. Hivi ndivyo walivyopokea ujumbe waliopelekewa. Qalu, walisema, ya Shuaibu, ewe Shuaib, asalatuka taamuruka, hizi swala zako unazoswali ndizo zinazokuamrisha. Wanasema Waswahili, akutukanaye hakuchagulii tusi. Hata wewe ukionekana ni mtu wa kuswali swali, alafu wanataka kupiga watu ngoma yao, ukaenda ukawashauri, jamani, mnapigaje ngoma hapa na leo mwenzenu kafiwa, pana msiba? Wenye ngoma hawasikii hilo, wanasema sisi tushalipia kila kitu, watu tushawaalika, msiba wenyewe hautuhusu, wa watu wengine. Nafahamu. Kwa hiyo watakutafutia sasa huu ustazi wako, viswala vyako unavyoswali na hivi, wataangalia kile ambacho ni common factor yako wasioipenda, hiyo ndo watakutukania. Anajifanya shehe. Wamepita wangapi hapa bwana, wameshindwa. Kwani anajua peke yake? Hiyo Qur'ani mimi naijua juu chini chini juu, naisoma kinyume nyume, hata kila analotaka atasema. Kwa hiyo hawa bwana wamempiga kwenye tabia yake. Hizi swala zako wewe ndo zinazokutuma. Yeye kashasema katumwa na Mola wake. Watu wanaambia asalatu kataamuruka, hizi swala zako ndizo zinazokutuma, zinazokuamrisha. An natruka ma yaabudu abauna, zikakwambia utukataze sisi kuabudu ibada wanazoabudu wazazi wetu. Wewe unataka sasa utukufurishe, sio? Ututoe kwenye mila ya wazazi wetu. Lamma amarahum Shuaibun alayhi salamu biibadati llahi taala, wakati mtume wao alipowaamrisha watu wake wamuabudie Allah mtukufu peke yake, wasimshirikishe na hayo masanamu yao na vitu vingine. Watarka ibadati al-awthani, akawakataza kuabudu ibada za masanamu, ndo wakamjibu hivyo. Wabiifai lkaili walmizani, na akawaamrisha wawe ni watu waadilifu kwenye vipimo vya ujazo na uzito, wapime sawasawa. Raddu alaihi ala sabili sukhriya, majibu yao ya kumjibu mtume wao walimjibu kwa njia ya dharau, kejeli, wakamfanyia istihzai. Raddu alaihi ala sabili sukhriyati walistihzai, walimjibu majibu ya dharau na istihzai. Faqalu, wakasema, asalatuka tad'uka, hivi hizi swala zako ndizo zinazokulingania, ndizo zinazokusukuma. Li an ta'murana, utuamrishe sisi, bitarki ibadati al-asnami, kuacha ibada ya masanamu, allati, ibada ambayo abadaha abauna, sisi watoto tumezaliwa mababu na mababu tumewakuta kwenye mila hii. Uje utukataze wewe, unazaliwa tunakuona hapa, wewe nani? Ina maana wazee wetu wote hawana akili, una akili wewe? Hoja hiyo. Wazee hapa walikuwepo watu walioweka jina katika nchi hii maarufu, wanatajikana, dunia iliwatambua, waliabudu ibada hizi. Wewe ndo uje uzione mbaya, wewe kama nani? Inna hadha la yasduru an aqili. Kwa mitazamo yao wanasema jambo hili unalotufanyia Shuaib halifanywi na mtu mwenye akili yake timamu. Wewe au unaowatukana ndio waliokuzaa na ndio waliokuwa viongozi wetu wa dini katika mji wetu huu, watu maarufu, alafu wewe uje utuambie haifai, haifai. Mwenye akili hafanyi kitu kama hichi. Kwa hiyo wewe kidogo umepungukiwa. Kwa hiyo swala zako ndo zinakutuma utuambie hivyo, sio? Au an naf'ala fi amwalina ma nasha.
Swala zako zinakutuma utuamrishe tuache ibada walizoabudu wazazi wetu, na swala zako zinakutuma utukataze kufanya tutakavyo kwenye mali zetu.